Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanatengeneza maneno ya vurugu hapo Ukonga ni watu ambao wamekuja. Kampeni zimeisha jana, wale wapiga debe wameshaondoka, tumebaki watu wa Ukonga ambao mwisho wa siku huu uchaguzi unatuhusu sisi. Kama ni kero ni za kwetu, kama ni maendeleo ni ya kwetu, tumebaki kama ndugu hapa pamoja. Lakini lazima ujue kwamba hili jimbo pia mimi nilikuwa mbunge wa jimbo hili. Hayo mambo ya vurugu vurugu watu wanagawanyika sana. Unamfanyia vurugu nani? Kwa sababu hapo kuna watu ambao wanamuunga mkono Waitara, hata kama ni watu wa Chadema wanampigia kura. Kwa hiyo hakuna habari ya vurugu hapa. Tunajuana, tunafahamiana. Yaani hapa kila mtaa wanajuana. Watu wa vurugu wanajulikana. Na hakuna taarifa ambayo, kwa sababu tangu jana kama kuna kulikuwa leo vurugu, tangu usiku mpaka saa 10 napokea taarifa maeneo mbalimbali kutoka kwenye mitaa, kutoka kwenye kata, kwa viongozi na kura wangu, sijapata sofa kama kuna shida imetokea mahali. Magari hiyo dalili ilikuwa imeshaanza kujionyesha. Watu wanakuja hapa kama ni polepole wanafanya kazi yao kama kawaida, watu wanakuja wanaondoka. Kwa hiyo naamini kama hakuna vurugu. Wale watu ambao wanazungumza kipia, mshukuru pia vyombo vya usalama vipo na kwa mkoa na mkoa wale wanatoa maelekezo na huo ndio utaratibu. Sasa kama kuna mtu atafanya vurugu, nadhani vyombo vya sheria tuliwaachia watafanya kazi yao, lakini so far watu wanajielewa. Walikuwa wanachochea kuhamasisha watu, kuwatisha, labda watu waogope. Lakini baada ya maelekezo ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mikoa watu wameelewa, na tumefanya kampeni mara zote hapa. Hapo mwezi huu mwaka huu tulikuwa tunazungumza serikali ya mitaa. Watu wameshindana hapa mitaa yote hii. Kata ilikuwa na mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa hapa, tulikuwa na mtaa mmoja. Baadaye akapata mitaa minne na diwani. Wamefanya juzi hapa mwezi uliopita, watu walikuwa wanapishana kwa lugha, kwa maneno, lakini kwamba mtu amebeba shati na maeneo mengine vivyo hivyo. Alafu ukisoma jiografia ya jimbo la Ukonga, labda mtu kama haelewi, watu wafanya analysis, hasa watu ambao ni wapambe. Lakini ukitathmini hili jimbo tuna mitaa 70. Katika mitaa 70, mitaa 7 tu ndipo upinzani. Mitaa 63 ni mitaa CCM. Kwa kama unafanyia CCM fujo, labda utakuwa hujui. Sisi tunafanya habari ya ushawishi. Kwa hiyo ushawishi tulipewa na muda mrefu wa kampeni, muda ule umeshaisha. Ukifanya unamfanyia na vurugu. Kwa sababu mwananchi kwa muda.